Siwezi kumzuia, nilijua maana ya dini hii, na mpaka leo ameniachia wajukuu, na mimi naomba kwamba niungane kwenye dini hii iwe niwe karibu na wajukuu zangu. Hicho tu nimeona nisiwe nje zaidi na wajukuu zangu, ndio nimeona kwamba niwe karibu nao, mambo yote yanayofanyika kama hii watoto wanasoma wadogo, niwe karibu nao, hata kwa shauri kama kamateni mambo ya dini, zingatieni hili na hili, wewe wanalisikiliza kwa sababu niko pamoja nao. Hiki ndugu zangu Waislamu, mimi ndio kimenipa moyo kujiunga katika mambo ya Uislamu.
Basi sasa tunataka kukusilimisha, na maana ya kusilimu ni mambo makuu mawili. Wewe Uislamu uko katika mapenzi yako, ni mambo makuu mawili. La kwanza ni kumkiri Mwenyezi Mungu mmoja aliyepaswa kuabudiwa. Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na usiokuwa Uislamu, kwamba tunafuta ule utatu. Ule utatu unaondoka kwenye Uislamu, unamkiri Mungu mmoja. Cha kwanza ambacho kinaingia na unakitamka, unatamka shahada, unamshuhudia Mungu mmoja anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Na la pili, ili uweze kusilimu, ni kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shahada kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni wa mwisho, ametumilizwa kwa watu wote. Na Isa ambaye ni Yesu, ukiwa Muislamu bado unaamini Isa ni. La kwanza ni kumkiri Mwenyezi Mungu mmoja aliyepaswa kuabudiwa. Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na usiokuwa Uislamu, kwamba tunafuta ule utatu. Ule utatu unaondoka kwenye Uislamu, unamkiri Mungu mmoja. Cha kwanza ambacho kinaingia na unakitamka, unatamka shahada, unamshuhudia Mungu mmoja anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Na la pili, ili uweze kusilimu, ni kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shahada kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni wa mwisho, ametumilizwa kwa watu wote. Na Isa ambaye ni Yesu, ukiwa Muislamu bado unaamini Isa ni mtume wa Mungu, ila tu tunafuta Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu. Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu aliotumwa kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Na ukiwa Muislamu, Isa pia bado ni mtume wako. Yesu bado ni mtume wako. Tunafuta kwamba si Mungu Isa wala sio mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na chochote. Kwa hiyo yani, tunapokusilimisha tutakutamkisha maneno kwenye moyo wako yaingie haya, unamshuhudia Mungu na chochote. Kwa hiyo yani, tunapokusilimisha tutakutamkisha maneno kwenye moyo wako yaingie haya, unamshuhudia Mungu mmoja na unamkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa mwisho. Umenifahamu eh? Kwa sasa nitakutamkisha haya matamko, lakini kwenye moyo ni itikadi ya mambo hayo mawili, Mungu mmoja na Mtume Muhammad ni wa mwisho. Mengine tutafundishana taratibu inshallah. Sasa utanifuata vile nitakavyokuwa nasema kidogo kidogo, ili tuweze sasa unasilimu inshallah. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Billahi na shetani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi nikishuhudia ya kwamba hapana mola
na kutamka kwa ulimi nikishuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki
atakaye kuabudiwa kwa haki, atakaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika, hakuzaa.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu mmoja tu
Mwenyezi Mungu mmoja tu Peke yake, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa.
peke yake, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu aliyotimilizwa kwa watu wote.
aliyotumilizwa kwa watu wote, na naamini kwamba Isa ama Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumilizwa kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli.
Naamini kwamba Isa ana Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetimilizwa kwa kondoo waliopotea kwa wana wa Israeli.
Takbir! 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 Sunna kumtunza Waislamu, kila mtu awe na chochote atunze. Ni sunna kumtunza. Tunashukuru Mzee Daudi amesilimu na amekuwa Muislamu, ameungana na wajukuu zake, lakini ameungana na mwanawe inshallah. Tunatumai watakuwa pamoja na mwanawe Abdallah Daudi inshallah. Sasa Waislamu, kwa sababu ya wakati umekwenda, kuna ofa imetoka hapa mashallah. Said Abdallah Sharif ambaye Brother ametoa ofa, amesema tumsemee kwamba atafanya shopping, full shopping ya vitu vya Kiislamu kwa ajili ya Mzee Daudi.
Wacha aseme mwenyewe. Hussein, njoo useme kitu, njoo useme kitu.
Full shopping kuanzia kanzu, baadhi, kofia, kila kitu na vitu ambavyo vya Mzee Daudi inshallah.
Njoo Hussein useme kitu hapo. Hussein bin Abdul Qadir, njoo useme kitu. Njoo useme kitu Hussein.
Yuko
Hussein njoo useme kitu. Chochote kile useme. Mimi najua mambo yako wewe, umefurahi sana. Sema kitu hapo.
Mimi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa darsa yoyote atakayotaka, kwa mwalimu yoyote, niko tayari kumfacilitate inshallah, kwa vitabu vya dini na kwa wajukuu wake kuwasomesha inshallah. Hilo litakuwa jukumu langu inshallah.
Takbir. Inshallah. Mambo mengine kwa sababu ya wakati tuyafupishe. Mzee, wewe umeshakuwa Muislamu, karibu sana kwenye Uislamu. Sisi ni ndugu zako, na mengine ni ya kujifundisha kidogo kidogo, lakini.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.